Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatano ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tusigawanyike, ahimiza amani, umoja, atoa maagizo ujenzi wa mnara wa mashujaa. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango ataja mambo matatu kuboresha rasilimali watu. Mwigulu aeleza Tanzania ilivyopiga hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kagera Sugar yajitanua kusini mwa Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. Mahakama Kuu ya amuru TANESCO ilipe milioni 205. Habari katika ukurasa wa 20. Serikali yaonya wafanyabiashara bei ya saruji. Habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi ataka majina ya waajiri wasiopeleka michango. Habari katika ukurasa wa 7. Kinana kuzungumza na mawaziri watatu kero Babati. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara msitoe dawa bila cheti cha daktari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia alia na mgawanyiko, aukemea kwa mara ya tatu ndani ya miezi miwili. Wachambuzi viongozi wa dini wamtaka ashughulikie viashiria vya uvunjifu wa amani, umoja wa kitaifa, azindua ujenzi wa mnara wa mashujaa mrefu zaidi nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hoja zinazobishaniwa kesi ya bandari zaanikwa. Habari katika ukurasa wa 5. LHRC yataka utekelezaji haki jinai uanze sasa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo yamfikia kooni Uhuru Kenyatta. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi ni mapendekezo rasilimali watu yenye tija yatajwa. Habari katika ukurasa wa 2. Kinana kukutana na mawaziri watatu kusaka suluhu ya migogoro. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wahitimu AKU waibua changamoto za kiafya. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia atoa onyo kwa Tanzania, awataka wasikubali mtu yeyote au kikundi kuwagawa kwa kisingizio chochote, asisitiza kamwe Tanzania haitogawanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kinana ajetosa kilio cha wananchi Babati. Habari katika ukurasa wa 4. Mpango azipa ushauri taasisi za kifedha. Habari katika ukurasa wa 4. Mwigulu, dhamira ya kuwekeza kwa watu wetu imekuwa imara. Habari ni katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni 2075 Uafrika kushika theluthi moja ya ajira duniani. Habari katika ukurasa wa 5. Matatani akidaiwa kuwa mlinzi wa ofisi ya DC. Habari katika ukurasa wa 3. China tunatekeleza kikamilifu maazimio ya UN. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makala hedhi salama ni mwarobaini katika kumwokoa msichana. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bei bidhaa za ujenzi ya shtua, waziri akiri hali mbaya, atoa maagizo. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia tusikubali kugawanyika kwa kigezo chochote kile. Habari katika ukurasa wa 2. Ripoti ya haki jinai LHRC yaibuka na hoja 5 nyeti kwa serikali. Habari katika ukurasa wa 7. Dereva bajaji mbaroni kwa madai ya kuua mgambo kwa kisu kikatili. Habari katika ukurasa wa 7. Mpango ataja mbinu kukuza rasilimali watu imara Afrika. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Gamondi avimba draw michuano kafu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania haigawanyiki. Ni kauli ya Rais Dr. Samia aliyotoa wakati wa maadhimisho siku ya Mashujaa, ataka Watanzania kudumisha amani, asema Tanzania ni moja, avutiwa na ramani ya uwanja wa Mashujaa utakuwa na vivutio ikiwemo mnara mrefu barani Afrika. Wasomi, wanasiasa na viongozi wa dini nao waeleza kuhusu umuhimu wa maadhimisho ya Mashujaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Dr. Mpango ataja maeneo matatu ya kimkakati Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Mjema afichua jinsi Rais Samia anavyowajali wanawake nchini, habari katika ukurasa wa 5. Chongoro kutikisa jijini Dar, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kibano kwa wasiowasilisha michango ya waajiri ZSSF, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yaomba usafiri wa ndege kutoka Saudi Arabia, habari katika ukurasa wa 10. Kijaji bei mazao chakula himilivu, habari katika ukurasa wa 8. Kinana sifu uzalendo utaifa wa Nyerere, Jenerali Musuguri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. 110 urefu wa mita ambao mnara mkubwa utajengwa utakuwa zaidi ya mingine iliyopo Afrika. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa Mwigulu wabebeshwa zigo, habari katika ukurasa wa 2. Kesi ya kina Mdee Chadema mahakama kuu leo, habari katika ukurasa wa 2. Mwanafunzi aliyeua mwalimu wake aliamshwa alfajiri kuswali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mhandisi GGML mbaroni kesi ya kuua watu 6, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika maoni, jasho la wastaafu na wananchi lisitumike vibaya, habari katika ukurasa wa 10. Tunarejesha vipi mamlaka ya nchi kwa wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika mfahamu mrithi wa Mayele, habari katika ukurasa wa 18. Pata nakala yako ya gazeti Demokrasia usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, Watanzania tusikubali kugawanywa, ahimiza kuwaenzi mashujaa, kudumisha amani, aagiza fedha ujenzi wa mnara zitolewe haraka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TCRA yazima vifaa vya mawasiliano, habari katika ukurasa wa 9. Samia ufungua mkutano wa viongozi wa Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Bei ya sukari mafuta ni himilivu, saruji ya panda, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika LHRC yaiomba serikali kufuta adhabu ya kifo, habari katika ukurasa wa 10. Mashujaa vita ya Kagera nao wataka kutambulika, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Leo michezo limeandika njia nyeupe Yanga Simba makundi kafu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Ninalo gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango aziamsha taasisi za kifedha mapinduzi ya kiuchumi, asema zifikirie kutoa suluhisho za kifedha kuharakisha maendeleo Afrika, habari katika ukurasa wa 2. Kinana ahidi kumaliza mgogoro wa mipaka Babati Tanga, RC Tanga hadi Oktoba mosi migogoro yake ya ardhi. Basi Wizara ya Elimu na Benki ya Dunia wajadili ushirikiano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva bajaji mbaroni adaiwa kumuua mlinzi wa ofisi ya DC Moshi, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, mrithi wa Fiston Mayele huyu hapa, yamshusha yamficha da, mziki wa Gamondi noma yapewa vibonde kafu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF Champions League ni Agosti 18 hadi Agosti 19, Asas vs Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika kumuona Luis Mchekea, CAF yaitega Simba Sports Club, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. CAF Champions League Septemba 15 hadi Septemba 16, African au Dynamo dhidi ya Simba. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbappe kuzoa milioni 200 kwa saa, Skudu asema anaisubiri Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki leo Jumatano ni Bayern vs Man City, mchezo unapigwa saa 7:30 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, bosi Yanga nini Max hamjamuona Pacome, mtatafutana. Yanga ya Gamondi ni cross bao, Musonda apikwa upya mwenyewe, atamba kuwasahulisha Mayele. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya draw ni Asas FC vs Yanga CAF Champions League kati ya tarehe 18 hadi 20 Agosti.
Gazeti hili limeandika Simba Yanga Sports Club zapewa vibonde CAF, bosi kwa Simba hii mtachi ya kila kitu, walichofanya Waarabu kwa Mbappe ni kufuru. 8 kulipwa bilioni 2 kwa wiki Saudia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Luis Orana wawekewa mtego Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano ya leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Yanga zawapa heshima wapinzani CAF, Simba ukipigana Dynamos, Simba Day, Tanzania yaanza vyema CECAFA wanawake, Diamond Platnumz watatu Afrika, habari katika ukurasa wa 21. Sako amtaja Mane usajili wake Ufaransa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, michezo na burudani, katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Gamondi ya vimba draw ya michuano CAF, Simba ya wasubiri wa Namibia au wa Zambia raundi ya kwanza kuwania hatua ya makundi, Simba Dynamos kusomana CAF mechi Simba Day, Mbappe aigomea PSG kutua Saudia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika ASAS FC versus Yanga, mshindi atacheza na mshindi kati ya AS Oto na Al Merrikh ya Sudan. African Stars versus Power Dynamo, mshindi atacheza na Simba Sports Club. Kombe la Shirikisho, Singida Fountain Gate versus JKU, Azam versus Bahil da Kinema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Nikushukuru kwa kutuchagua, lakini kuwa karibu zaidi na sisi, tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.